Na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah. Allah kwa hikma zake ndiye anayeendesha hizi siku na anaziendesha kwa mpangilio maalum, na kwa mapenzi yake na kwa neema zake Allah ametufanya tumekuwa Waislamu, neema kubwa. Na tunamshukuru vile vile kwa neema ya kutufanya tumo ndani ya familia tunazopendana, azidumishe hivyo ya Rabbi. Tunamshukuru pia vile vile kwa neema za riziki za halali na neema za afya na neema ya amani katika nchi na kwenye majumba yetu. Tunamuomba Allah azidumishe neema hizo. Ndugu zangu, tunawajibika tumche Allah kwa kufuata amri na kuacha makatazo, na tuwe na mazingatio makubwa sana kuhusu siku zinavyokwenda mbio, zinavyobadilika haraka haraka. Na kwenda mbio kwake hizi siku, maana yake ni kwamba zinapunguza umri wetu. Kila mmoja aliweke kichwani vizuri sana hilo. Uendaji wa mbio wa siku, usifurahie tu kwamba mwezi unakwisha nachukua mshahara, hii jambo fulani mwezi unakwisha ndio unakwenda kuoa, mwingine mwezi unakwisha ndio ndoa yangu naolewa. Tunafurahia hayo, lakini mwezi unakwisha manake umri umepungua. Hilo pia tuliweke katika mazingatio makubwa sana. Na umri huo unapopungua, yale masiku yanakusanya matendo yetu yakiingizwa kwenye madaftari yetu ili twende tukakutane nayo siku ya Kiyama. Angalia, Ramadhani imekuja mbio sana, imekwisha tuaga. Tunajidai kwamba tumeiaga, lakini imetuaga, kwa sababu Ramadhani itarudia na kurudia mpaka siku ya Kiyama. Sisi tutakuwa tumeondoka, wengine tutaondoka kama walivyokwisha ondoka wenzetu. Ramadhani inaendelea, sisi tumeondoka. Kwa hiyo imekuja mbio, imetuaga mara moja. Imekuja Idi, imekwisha tuaga. Kwa kweli yalikuwa ni masiku mazuri sana, mazuri, yalikuwa ni masiku mazuri sana, ishapita. Na utakuwa ni mzuri sana, uzuri wake utazidi ule uzuri huo, uzuri uliokushapita huo, ikiwa tulipata taufiki ya kufanya mema na tukapata taufiki ya kukubaliwa mema yetu, ule uzuri utazidi hapo. Allah atujalie kwa matarajio yetu Awe ametupokea yale tuliyoyafanya. Tunamtarajia Allah na tunamdhania vizuri kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema usikubali kufa ila uwe dhana yako ni nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna bwana mmoja siku moja sahaba alikuwa ameulizwa hali yake, una hali gani? Akasema hali ninayoiona kwangu ina mambo mawili, nina matarajio mazuri kwa Allah, lakini wakati huo huo nina uoga mkubwa wa dhambi zangu. Ana matarajio mazuri kwa Allah na ana uoga sana wa dhambi zake. Mtume akamwambia hayakusanyiki pamoja kwa Allah hayo, ila Allah atakupa yale matarajio ya kusamehewa kwako na akusamehe dhambi zako. Allah ndivyo alivyo. Tumtarajie mazuri tukiwa tumekusudia kuacha yale makosa. Tukusudie kuacha makosa, tuwe na matarajio mazuri kwa Allah, atatusamehe. Tukishakusudia hivyo, tujue kwamba Allah ametusamehe kweli. Lakini sio Allah Ghafuru Rahim huku unapanga tena kurudia makosa, sio hivyo. Tusiwe namna hiyo. Kwa hiyo yatakuwa yale masiku ni mazuri sana kama tulipata taufiki ya kufanya matendo mema na tukawa tumepokewa katika matendo yetu mema. Tunamuomba Allah atujalie kuwa katika hao. Ndugu zangu, Allah katika hadithi al-Qudsi ndefu mwishoni alisema maneno haya. Alisema, ya ibadi innama hiya a'malukum, enyi waja wangu, hayo niliyozungumza hayo kwenye hadithi ndefu hiyo, hayo ni matendo yenu, uhsiha lakum, nimeyahifadhi kwa ajili yenu. Matendo mmeyafanya wenyewe, hayo wenyewe mmefanya kwa nguvu zenu, kwa utashi wenu. Uhsiha lakum, nimekuhifadhieni matendo yenu. Thumma uwafikum iyaha, kisha nije nikulipeni kwa matendo hayo. Faman wajada khairan, yule ambaye atakuwa amekuta ni kheri katika niliyokuhifadhieni, falyahmadillah, amshukuru Allah kwamba amepata taufiki ya kufanya kheri. Waman wajada ghaira dhalik, atakayekuta sivyo hivyo, amekuta mengine si kheri, fala yalumanna illa nafsah, asilaumu ila nafsi yake, asimsingizie Allah, mi bwana Allah hakuniwezesha kufanya. Sio hakukuwezesha, alikuwezesha hukufanya. Hiyo bwana, huwa ninaipigia mfano mwepesi kwamba wote tumepewa uwezo wa kufanya hili na hili, lakini huwa tunasingizia tu. Mtu akiipenda Simba ana uwezo wa kuvaa rangi nyekundu, akibadilisha tu akaingia Yanga ana uwezo wa kuvaa rangi ya manjano. Mbona zote mbili ameweza? Ila kwenye kheri tu siwezi kuswali, lakini kufanya makosa ndio Mungu hajaniandikia. Sio kweli. Kwa hiyo Mungu katika hadithi al-Qudsi akasema atakayekuta kinyume na hivyo kwenye malipo, fala yalumanna illa nafsah, asilaumu ila nafsi yake. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa lengo la ibada tu, tumtumikie mfululizo. Na katika hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala hizi ibada akazifanya aina kwa aina ili kusiingie uchovu kwenye nafsi zetu. Angalia alivyoikamilisha Ramadhani mara moja, akaingiza Eid, ibada nyingine. Mara moja tu Ramadhani imekwisha, Eid imeingia, ibada nyingine. Watu wamechoka kidogo kufunga, japokuwa walikuwa bado wanapenda, imeingia ibada nyingine, wakafurahi, wanakula na kusherehekea na kutembeleana. Inamalizika hiyo tu, tunatangaziwa sitatun min Shawwal, kuna kufunga siku sita za Shawwal. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akazihimiza na akasema, man sama ramadhana wa atba'ahu sittan min Shawwal, yule atakayekuwa amefunga Ramadhani akafuatishia siku sita za mwezi huu wa mfungo mosi huu, kufunga kwake huko kana kasiyami dahr, inakuwa kama vile amefunga mwaka mzima. Yani kila siku ile imelipwa kwa kumi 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 kumi, anakuwa kama amefunga mwaka mzima.
Kwa hiyo tujiandae na ibada hii kubwa ya kufunga sita min Shawwal. Allah anavyobadilisha badilisha hizi ibada, ni ibada kubwa ya kufunga sita min Shawwal, wala tusiiweke katika akili zetu kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba naogopa kufunga sita min Shawwal isije ikawa ngumu kwa watoto wangu wakaja kurithi kitu kigumu. Sio lazima, hairithiwi. Ni ibada ya khiari, unamwabudu Allah na wao watoto wako watakuja kumwabudu Allah kwa khiari, bali funga nao wakuige, waseme hata mzee wetu alikuwa akifunga sana sita min Shawwal, mashallah alidumu nayo na sisi tunadumu nayo. Na wepesi wake ni kwamba ndani ya mwezi mzima huu unaruhusiwa kufunga hizo siku sita, funga moja, pumzika, funga, pumzika, funga mpaka uzimalize. Ila ilikuwa inapendeza zaidi na ni nzuri zaidi kufuatisha haraka haraka ili nafsi isije ikashindwa njiani, lakini ruhusa ipo ndani ya mwezi mzima. Ndugu zangu, angalia, baada ya hilo tu Ramadhani imekwisha, Idi imekwisha, Mungu ameunganisha ibada nyingine, maandalizi ya hija. Tumo ndani ya maandalizi ya hija, ibada kubwa vile vile. Kwa hiyo wale ambao Allah amewapa taufiki wafanye maandalizi ya hija kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ameweka Allah kuwawekea Allah akawafaradhishia hijjul bait, kuikusudia nyumba ile kwa hija, man istata'a ilayhi sabila, mwenye kuweza majukumu ya njia mpaka kufikia kwa hija, majukumu yote, uwezo wa kimali, uwezo wa kinafsi, kuwe kuna amani. Akiyaweza hayo, basi Allah amefaradhisha hija kwa watu, amewafaradhishia watu, watu wote wamefaradhishiwa hija. Lakini kuna wengine wanakataa, wanasema mimi sitaki kuwa Muislamu. Anaambiwa shauri yako, lakini Mungu alikutaka na wewe hiji, hutaki. Sasa ukikataa, msikilize Allah anavyosema, waman kafara, na mwenye kuikataa hataki, akakanusha, mimi sitaki bwana, huo Uislamu wenu kaijini wenyewe. Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah tajiri, mbona hamuhitaji mtu? Kama hutaki shauri yako, watakaotaka watapata faida, wewe uliyekataa utapata hasara mwenyewe. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoziweka ibada mfululizo, namna kwa namna. Humo humo baada ya kumaliza hiyo tu, angalia hizi swala tano Mungu akazifanya ni nembo kubwa, ziko siku zote. Kwa hiyo tusije tukawa tumezifanya Ramadhani alafu Ramadhani imekwisha ikaondoka. Na lengo kubwa la hizi ibada ambazo ni nguzo tano za Uislamu, lengo kubwa ni kwenda kutafuta rehma za Allah katika ile ibada, halafu unaingia mtaani uonyeshe dini kule mtaani. Lengo kubwa la hizi nembo kubwa za Uislamu, unatafuta rehma kwa Allah kwenye ibada ile. Ukitoka kwenye ibada ile usiseme nimemaliza ibada, hapana, uonyeshe sasa matunda ya ibada hiyo mtaani. Dini inatakiwa kuonekana mtaani. Umeingia kwenye swala, unamwambia Allah, nataka rehma zako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, tunataka njia, utuongoze njia iliyonyoka. Anasema nimekupa rehma zangu. Haya, toka sasa. Umetoka unaingia mtaani, ionekane dini kwa yale uliyoyasema. Ulipomwambia Allah peke yako tunakuabudu huko mtaani, ni kweli? Wa iyyaka nasta'in, tunataka msaada kwako, umetoka mtaani, ni kweli? Mbona akija Mwamposa mnakimbilia mkachukue chupa mkanunue mchanga, kijiko, buku? Ni kweli unataka msaada kwa Allah? Jamaa anamwaga lori zima la mchanga, anawauzia kijiko buku, kijiko buku. Mnataka msaada kwake kwa mchanga? Hapana bwana, isiwe hivyo. Allah akatuwekea swala tano hizi zitengeneze akili zetu na mikakati yetu, ili tukiingia mtaani tutekeleze ibada. Tuna saumu ya Jumatatu na Alhamisi bado ipo, imebadilika mtindo nao huo. Jumatatu na Alhamisi saumu nzuri sana. Kuna ayyamul bidh, saumu za tarehe 13, 14, 15 zipo kila mwezi. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye siyamu Daudi, unafunga siku moja unapumzika siku moja ukiwa na uwezo. Ukiamua tu leo unafunga, kesho unapumzika, kesho kutwa unafunga, kesho kutwa unapumzika, alafu nimepumzika kabisa, nimepumzika, haya, alafu ukitaka unaanza tena, unajisogeza kwa Allah namna hiyo. Mungu atujalie kuwa katika hao.
Kuna tahajjudi ziko kila usiku, unaamka watu wamelala, we unaswali na witri pamoja, ziko siku zote. Sadakati zipo, kutoa sadaka ni siku zote. Ile Ramadhani ilikuwa ni kujisogeza kwa Allah, kutaka rehma zake, halafu la'allakum tattaqun, ili mpate kujikinga na adhabu ya dunia na akhera. Mmeshabeba rehma kwa Allah, mnaingia mtaani, mnatekeleza ibada inayoonyesha matunda ya Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani imekwisha, zinatakiwa ibada zetu zionekane mtaani, dini ionekane mtaani. Mtu akikuona tu anajua wewe Muislamu, sio mpaka umekufa umeingizwa msikitini, ha, kumbe alikuwa Muislamu bwana, alikuwa Muislamu kumbe kwa kuingizwa msikitini. Ulikuwa unatakiwa ukitembea uonekane ni Muislamu. Hizi ibada hizi tulizonazo hizi zionyeshe dini mtaani, ndilo Allah alilikusudia. Kuna ibada ya birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi, kuunga udugu, ipo haijaondoka hiyo. Kuna ibada ya kusameheana tunapokosana, ibada kubwa sana ya kusameheana na kuanza daftari mpya. Tumekosana tukasameheana, na inawashinda wengi sana hii. Na unajua sababu ya kuwashinda ni nini? Shetani tu anakujaza kibri kidogo, unasema mimi, mimi. Ukishatanguliza mimi tu unakuwa kama vile vile Ibilisi alisema mimi nimsujudie huyu. Ondoa mimi, mimi nini? Mchanga tu wewe, kwani wewe kitu gani? Si mchanga tu, maji maji na mchanga tu. Ukishakufa ukiachwa siku moja unayeyuka mchanga mtupu, maji matupu. Sasa mimi nini? Tusameheane, tusameheane. Katika matendo mema aliyoyarekodi Mtume, akhlaq ahli dunya wal akhirah, matendo mazuri ya watu wa duniani na akhera, Mtume aliyasema antasila man qata'ak, kumuunga aliyekukata. Ndugu yako hakutaki wewe ukafanya maarifa ukamuunga. Wa tu'tiya man haramak, ukampa yule aliyekunyima. Watasfah amman dhalamak au watafu amman dhalamak, ukamsamehe aliyekudhulumu. Haya ni matendo mazuri sana yamerekodiwa, watu wema wataonekana akhera walikuwa na sifa hizo. Kwa hiyo nayo hiyo ni ibada ipo, ionekane baada ya Ramadhani yetu tulivyokuwa tunaweza kusameheana huku mtaani, dini iwe inaonekana tunaweza kusameheana namna hiyo. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotudondolea matendo tunaotakiwa tuonyeshe dini mtaani. A'udhu billahi minash shaitani rajim, Suratul Nahli aya 95. Inna Allaha ya'muru bil adli, kwa hakika Allah anaamrisha uadilifu katika kila jambo. Tuwe waadilifu kwenye kila jambo letu. Wal ihsan, na anaamrisha wema. Na wema wa kwanza kabisa ni kumwabudu Allah kama vile unamuona, huo ndio wema wa kwanza. Halafu ufuatie wema gani? Uwe muhsin ila ibadillah, uwe mwema kwa viumbe wa Allah. Ukiwa mwema kwa viumbe wa Allah, Allah anakuwa mwema sana kwako. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni walioko katika ardhi viumbe wa Allah, atakuhurumieni Allah aliyoko mbinguni. Kwa hiyo Mungu anaamrisha ihsan, wema, wa itai dhil qurba, kuwapa ndugu ukawanyoshea mkono, ukawajali kwa hisia zako na kipato chako na wakati wako, ndio kuwapa huko nafasi yako, wakati wako, kuwasogeza kwako, kila unaloliweza kuwasogeza ndugu. Nafasi ya kwanza hiyo, unaanza udugu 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 mpaka unatoka nje. Inatakiwa namna hiyo. Usije ukasema mbona hapo Uislamu umependelea umeanza ndugu. Ndio, si ndio uko naye karibu? Anza yule alafu sogea mbele. Wa itai dhil qurba. Halafu baada ya kuwa amezungumza mazuri namna akasema wayanha anil fahsha, anakataza machafu. Machafu akasema wal munkar. Zote mbili hizi ni machafu, yote mawili. Lakini machafu haya fahshai na munkar tofauti ni nini? Anakataza fahshai. Fahshai ni machafu ambayo yana mahusiano sana na familia nyingine, heshima za watu. Kwa mfano uzinifu ni katika fahsha, heshima za watu. Mtu mwanamume akizini, manake amechukua imma mke wa mtu, heshima ya mtu hiyo, Mama wa mtu mwingine, dada wa mtu, shangazi wa mtu, watu wengine hao. Na mwanamke akizini naye amechukua baba wa mtu, mume wa mtu, kaka wa mtu, mjomba wa mtu. Mungu anakataza vitu vibaya baya namna hii, kuvuruga heshima za watu wengine. Wal munkar, na anakataza munkar, mambo yoyote yale ambayo akili iliyo salama inayapinga. Akili iliyo salama ikiliona jambo halifaifai, hilo Mungu anakataza hilo. Ni sawa sawa na basi limesimama, watu wanaambiwa wakajisaidie, wewe unasimama pale pale kwenye tairi eti unajisaidia pale, alafu unaangalia angalia nani? Ndio unafanya nini sasa? Unaangalia nini na unachokifanya sicho? Mtu mwenye akili iliyo salama hawezi kufanya hivyo. Swala nayo inakataza vitu vya namna hiyo. Haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema hivyo anasema walbaghi, anakataza dhulma kwa namna yote. Akaamrisha uadilifu, alafu akakemea usidhulumu. Fanya uadilifu, usidhulumu. Yani kama vile ameamrisha mara mbili, kwa amri na kwa kukataza. Yaidhukum la'allakum tadhakkaruna, amekupeni mawaidha haya huenda mkaaidhika, mkapata cha kuchukua mtaani. Yote haya utaangalia ni mtaani haya. Dini inatakiwa ionekane hivi mtaani. Wa aufu biahdi llah, tekelezeni ahadi ya Allah. Ahadi ya Allah ya kwanza ni kumwabudu yeye katika amri zake zote. Halafu akasema ahadi llah idha ahadtum, pindi mnapowekeana ahadi. Mpaka hizi ahadi tunazowekeana Mungu akaziita ahadi ya kwake. Itekelezeni ahadi. Wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, msivunje yamini za Allah, viapo baada ya kuvitilia mkazo. Umeapa, wallahi mimi natekeleza hili, usivunje. Waqad ja'altumullaha alaykum kafila, mumemfanya Allah ni msimamizi wa viapo vyenu, msivunje. Yote hayo utayaangalia, utaona ni dini ionekane mtaani. Mtaani dini ionekane hivi. Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, hakika Allah anayajua mnayoyafanya. Kwa hiyo msiyatengue tengue hayo, muwe namna hiyo. Ndugu zangu, ujumbe wangu, dini ionekane mtaani baada ya somu yetu tuliyoifunga. Tumefunga tukamwambia Allah, tumefunga kwa ajili yako, sasa tunaingia mtaani, uzione dini zetu mtaani. Hilo ndio tulibebe tuondoke nalo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi sunnati nabiyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni na yusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha makatazo. Allah subhanahu wa ta'ala akitulea kwa Qur'ani kwenye Surat Muhammad aya 33, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula wala tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na msiyatengue matendo yenu. Tumefanya matendo mazuri tusiyabatilishe, yabakie kuwa ni mazuri, yahifadhiwe siku ya Kiyama tukaonyeshwe mazuri. Tulipendana Ramadhani, tusitengue hilo. Tulisaidiana, tusitengue hilo. Tulifanya kila zuri kwa kila mwenzetu na tukasameheana, tusitengue hayo. Tuwe ni wenye kumwabudu Allah wa Ramadhani, tusiabudu Ramadhani ambayo imekwishaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, kwa hakika waliosema Bwana wetu ni Allah kisha wakaonyesha utekelezaji, msimamo kwa lile walilolisema, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika huwa wanawashukia wakiwaambia, alla takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike kwa matendo haya yaliyoko duniani. Siku zote malaika wanawapa habari njema wakitembea watu wa namna hiyo, na siku roho zikitoka wanatokea wazi wazi, wanawaambia msiogope mnakokwenda wala msihuzunike kwa mlioyaacha. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, furahieni pepo mliokuwa mkiahidiwa. Haya ni maneno mazuri sana tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuonyesha tukiwa na msimamo kuyaendea yale tuliyoamrishwa na kuacha tuliyoyakataza.
Utaona malaika anakupa upulizo kwenye maisha yako. Usiwe na woga, songa mbele, riziki yako ipo, usiwe na wasiwasi. Allah atujalie kuwa ni katika hao. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi. Qumu ila.